Yes, moja kati ya wasanii ambao wamejitokeza katika hii hapa Serengeti Festival leo ni PIERRE LIQUID, mzee wa Konki. Bwana huyu amekuwa na vitu vingi sana anavifanya. Kwa hiyo tupige naye story. Mzee baba, mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni fresh kabisa, shwari kabisa.
Shwari. Mji wa moto.
Sio wa moto, maana ukiwa moto unajua watu wataungua. Uko size ya kati yani. Kuna baridi, kuna moto. Maana moto unajua sio mchezo.
Pierre bwana, tuanzie pale kuna clip ilisambaa, ulikuwa katika kikao bwana cha chama. Unaona? Sasa pale, hebu niambie pale ulifanya makusudi au ilikuwa ni bahati mbaya ile? Maana ulianza kidogo unaongea chini, mwisho wa siku ukaachia jamaa, ile ilikuwa makusudi au bahati mbaya?
Ile sio kwamba ilikuwa makusudi. Ile tulikuwa tunataniana mimi na msanii mwenzangu anaitwa Tito. Tito Zimbwe ndio tulikuwa tunataniana. Kwa hiyo na kikao kilikuwa bado hakijaanza kusema kweli, na viongozi walikuwa bado hawajafika. Kwa hiyo tulikuwa sisi kama sisi, labda niongee watu waelewe hivyo, kwa sababu watu wanaweza kufikiri kwamba mimi nimeongea mbele ya viongozi kwamba nikapiga makelele jamaa, hapana. Ile tulikuwa sisi kama sisi wenyewe tukawa tunataniana wenyewe kwa wenyewe pale tukisubiri viongozi, ndio mimi kajikuta tu naongea vitu kama hivyo. Jamaa, Simple the boy, Asumani Mbwego Mastercard, kiboko ya mabisho.
Ile pale ilikukata wewe kiasi gani? Kwa sababu tayari kuna watu ambao walikuwa hawatarajii kama unaweza kufanya vile. Baada ya kujigundua kwamba hapa nimekosea, ilikukata nguvu kiasi gani?
Mimi haijanikata nguvu, haijanikata nguvu. Sasa nikafanya vile nikaona, nikajikuta watu wanacheka. Ala, kumbe nimekosea. Niko katika sehemu ambayo ni hivyo.
Yes, Pierre bwana, mwanzo ulionekana ni mtu ambaye watu hawakuwa wanakuchukulia serious, lakini mwisho wa siku leo gambe limepewa kipaumbele, serikali imeweka mkono wake katika gambe. Wewe hiki kitu, yani hii tathmini kwako inaongea nini wewe kama wewe?
Mimi nasema mimi kama mimi, gambe kama gambe. Inatakiwa unywe kwa heshima na adabu na taazima. Usigombane na mtu, usimtukane mtu, usimnyanyase yoyote yule. Kunywa kwa step. Kama mimi miaka yote nakunywa, lakini sijagombana na mtu wala kumtukana mtu wala kumnyanyasa mtu, kwa sababu nakunywa kwa step.
Pengine serikali imeshakuita kwa ajili ya kukupa mchongo kutokana na wewe ndo icon ya taifa katika mambo haya.
Sasa kwa mfano kama Mheshimiwa Jokate amenipa mchongo wa kutengeneza madawati, hiyo si ni moja ya serikali? Yeah, hiyo ni moja ya serikali.
Pierre, mara kadhaa ulipokuwa ukifanya aina yako ya comedy ile unaita oh mama Asumani Mbegu, watu hawamfahamu Asumani Mbegu. Asumani Mbegu ni nani?
Asumani Mbwegu Mastercard tajiri kiboko mabisho, yeye ni mdhamini wangu mimi na yeye ni mfadhili wangu mimi, Asumani Mbwegu. Yeah.
Tulikuwa tunaona sometimes Pierre anapata show anaenda nje ya nchi, sometimes tunaona ameitwa klabu fulani. Pierre kama Pierre haimbi, Pierre wala sio mchekesha, yani sio mwigizaji. Ulikuwa ukifika pale katika show, wewe ulichokuwa unakifanya kikubwa ni kipi?
Mimi bwana, unajua Mungu bwana akitaka kukupa mambo fulani, hawezi kutokea hata atokee mtu gani, Pierre kama Pierre atabaki yeye kama yeye, kwa sababu mimi mambo haya akanipa Mwenyezi Mungu na mambo yameshuka moja kwa moja. Mimi sijasindikizwa na mtu wala kukaa chini kufundishwa wala kurekebishwa fanya hivi fanya hivi. Ni mfalme wa falme, naona mpaka leo niko mawinguni. It's okay, it's okay, Pierre number 1 East Africa. Ejeme! Leo Serengeti Festival.
Kuna wasanii wanakutumia Pierre, kuna wasanii wanakutumia na tumekuwa tukisikia tetesi wasanii hawalipi hela.
Simple the boy. Abe?
Kuna wasanii wanakutumia na tumekuwa tunasikia bana, sometimes wanakuchukua tu hawaweki pesa mezani. Wasanii katika wasanii ambao umeshirikiana nao wanakulipa kweli mzee wangu?
Mimi sijawahi kuchukuliwa na msanii yoyote afu asinipe hela. Mimi hiyo hicho kitu hakipo. Ninachofanya mimi kwanza naomba kwanza advance yangu kabla ya yote. Kama hutaki kutoa advance, basi mimi na wewe sihitaji show na wewe wala kusafiri na wewe. Popote pale mimi huwa nahitaji advance kwanza. Nachukua nusu ya ile, alafu kama hiyo nyingine mimi sitapewa it's okay. Lakini mimi nishachukua kwanza ya kwangu advance, na usafiri wangu wa kwenda na kurudi tayari upo. Ndicho nachofanya mimi.
Pierre anaoa lini?
Mambo hayo ya kuoa lini hayo Mungu ndo anajua mwenyewe.
Bwana, sikuache, endelee kula gambe bwana, hatuna mambo mengi sana. Endelea kuenjoy.
Simple the boy, Asumani Mbwegu Mastercard, kiboko yao atabaki kuwa juu.
Bona TV.
Bona TV itabaki mawinguni, itabaki kileleni. Bona TV.